Okay, inakuaje kama kawaida mdau, karibu tena katika YouTube channel yangu naitwa Talent, na kama huja subscribe, subscribe then bonyeza kitufe cha alama ya kengele. Wewe utaweza kuwa mwanafamilia kabisa ile kindakindaki ili kuweza kupokea masomo haya kila siku, kila itwa leo, au sio? So today, jana nilisema kwamba leo nitakwenda kuelekeza namna ya kupiga beat ya Zuku Baibuda. Ujue kuna Zuku afu kuna Zuku Baibuda. Kwa Zuku Baibuda inakuwa na masuala ya pwani, mambo ya Arabic na vitu gani na vitu kama hivyo hapo. So iko beats ambayo nimeiandaa, nitakwenda kuifanyia review namna ambavyo nilipiga chombo kimoja kimoja mpaka kuja kumaliza. So wewe itakupa mwanga na namna ambavyo unaweza kusonga mbele katika harakati zako za production. Hii itakusaidia kuelewa namna gani ambavyo unatakiwa uzingatie unapotaka kutengeneza hizi biti zenye mfumo wa masuala ya kibaibuda baibuda. Okay, so beat haiko mixed, nilipiga tu vyombo ila nikavibalance kidogo. Ukiangalia channel zangu ziko tupu, hakuna kitu ambacho nimefanya. Okay, so tutasikiliza beat kidogo namna ambavyo ina sound, then tutaanza kuangalia ni vitu gani ambavyo vimepigwa na vitu gani ambavyo vimezingatiwa, lakini bila ya kusahau kwamba hii ni Zuku Baibuda, hii ni Zuku Baibuda. So tusikilize kidogo. Okay, beat imebadilika badilika. So ziko part za chorus, ziko part za intro, ziko part za huku. So ziko part ambazo mimi kwangu ni the best zaidi ambazo huwa nazipenda sana kutakwenda kuzisikiliza. Ziko shakers humu ambazo nimetumia pia. So actual hii beat nilianza na gitaa. Yes, nakumbuka nilianza na gitaa, na gitaa ni hii hapa. You see, hii ni gitaa ambayo nimepiga tu kawaida, wala haijabadilika wala haijafanya chochote. So unaweza ukazingatia kwa sababu ziko chords ambazo zinatembea from the start up to the end. Hizo natakiwa zisiwe na mambo mengi, zisiwe zinavuruga mziki. So unapiga mavitu mengi kwenye kodi ambayo inatembea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So hiyo lazima uzingatie, lazima uwe na adabu katika zile chords ambazo zinatembea mwanzo mpaka mwisho. Lazima uzipige vizuri na lazima uzikishe umezibalance vizuri huku chini, kwa sababu hii ndio ambayo inatembea mwanzo mpaka mwisho. So hii nilipiga hivi, lakini nilikuwa nimezingatia ile feeling ambayo nilikuwa nataka. Actually sikumbuki ilikuwaje mpaka nikapiga hii beat, lakini nakumbuka nilikuwa nahitaji kitu fulani ambacho kinakuwa kina feeling. So huwezi ukapiga piga tu, unaweza kujikuta umepiga vitu ambavyo vinachangamsha beat yako. So unavyotaka kupiga beat ya feeling, pia lazima uzingatie kwamba unakuwa unachagua zile instrument ambazo zinakuwa pia ziko na feeling, na namna ya upigaji wako pia unakuwa uwe una touch zile za feeling. So plugin ambayo nimetumia ni Misfair hapa. Okay, ni plugin nzuri na kama GB 56 hivi. So I don't know kama utahitaji pia tunaweza tukawasiliana kupitia namba zangu ambazo nimekuwa nikizitaja. Yes, nitazitaja mwishoni. So hii ni gitaa ambayo nimetumia inaitwa Fingerstyle Acoustic. Okay, so ilinipa ile rhythm ambayo nilikuwa mimi naitaka. So after hapo kuna kitu kingine nilikipiga lakini nilikuwa sijakipenda. So hichi hapa nilikifunga, nilikuwa sijakipenda ambavyo kina sound kwa sababu nilikuwa sihitaji vitu ambavyo vinakuwa vya kuungaunga. So nilikuwa nahitaji vitu ambavyo mtu akisikia anasema this is music, okay? Yeah, ndio nilikuwa nimefocus kupata kitu kama hicho hapo. So kitu kingine ambacho nilikuwa nimepiga ni okay, tutachambua kwanza hapa kwenye intro. Okay. So hapa kwenye intro nilipiga ya hii filimbi. Hii filimbi ipo katika contact, katika segment ya Yamaha. Unajua kama huna plugin za kutosha, pia inaweza kukusaidia, inaweza kukufanya wewe ushindwe kufikia yale malengo yako katika masuala mazima ya kutengeneza muziki. So ni muhimu kuelewa namna gani ya kupata hizi plugin. Pia lazima uhakikishe una plugin ambazo zina kiwango kizuri, kwa sababu hizi pia zinasaidia sana katika kufanya muziki wako saundi vizuri. So nilitumia hii Yamaha, nikatumia kwenye upande wa flute kule, nikachagua flute ambayo kwangu niliona the best kulingana na muziki ambao nimetengeneza. Kwa hiyo ukisikiliza, so hii niweka kwenye intro. Okay, baada ya hapo nilipiga, yes, I love this one. Nilipiga marimba na napenda sana kwa sababu yanaleta ladha nzuri sana ya Kiafrika katika hii Zuku Baibuda. You see? Kwangwa, kwangwa. Napenda kwa sababu yako na delay. Pia nilikuwa napenda ile reverb ambayo ipo actually hizi ni rimba ambazo zipo katika expand. Hii inaweza nikakutumia pia ukihitaji. Ya, unaweza kunicheki kupitia hizo namba ambazo nitazitaja hapa mwishoni. Okay, ni ipo katika upande wa Miles huku ndo kuna marimba marimba na makorokoro yote. So nilipenda hii kwa sababu ilikuwa ime sound good katika beat yangu. Kwa hiyo nikawa nimeipenda hii. Kwa hiyo tukisikiliza hapa kwa pamoja. Yep. So kitu kingine ambacho nilikuja kupiga, nilipiga pads. Yes, pad nilipiga pia nikazipunguza sana kwa sababu hizi huwa zinatumika kama feelings. Zinaleta feelings katika nyimbo, na pia huwa hazitakiwi ziwe juu sana, zitakiwa ziwe kwa mbali kwa sababu zinakuwa kama kapeti tu. Unasikia? Labda niziongeze sauti. Wow. Ziko na emotion nzuri, you know? You love it. Sasa zikiwa chini unakuwa kama uzisikii, lakini unakuwa unasikia utamu. So hizi nilipiga kutoka kwenye plugin ya Omnisphere ya pad string inaitwa Dark Europa. Okay, ndio nilikuwa nimetumia hiyo. Kitu kingine nilitumia ya pia kulikuwa kuna gitaa hapa. Nilitumia katika Omnisphere pia. Ya, ina sound ya India nini nani. Yaani just ni Zuku Baibuda, so almost kila kitu nilichokuwa nimekipiga hakikuwa kina sound bongo flavor. Ilikuwa na sound Arabic au mambo ya India India, ili kusudi kupata ule mzunguko vizuri. Kwa hiyo tukisikia intro yetu inavyo sound. Okay, but intro yetu haikuishia hapa, iliendelea. So iliingia sehemu ya pili pia, tusikie huku kuna vitu gani pia. Yes. Tukitoa hivi ambavyo nimeshavielezea, hii gitaa ya kuna hiki hapa, kuna hiki hapa ambacho pia nilitumia katika ile beat ya jana nilikuwa nimefundishia pia ya hii hapa, kwa sababu bado tunakuwa hatujatoka katika ile mada. Hivi ni vile vidude vya India, Arabic wanatumia. So unaweza kutumia pia na wewe ukihitaji muziki kama huo. Sikiliza, kama unapiga beat ya kuchangamka usije ukapiga vitu kama hivi. Lakini kwa sababu hii ni beat ambayo Iko na hisia kali. So almost nilichokuwa najitahidi ni kile ambacho nilichokuwa nakipiga pia kitoke katika hisia kali. That's why unasikia vyombo vyangu nivipiga style hii. Yaani nataka nikuumize, yani usikie, yani kwamba beat yenyewe inaweza ikakuliza before hata msanii hajaimba. Yes, I love this. You know, hata wewe pia nadhani umekipenda hichi kulingana na jinsi ambavyo kina touch. So hizi kwa nimeshaelekeza. Oh, pia nikaa nimetumia shakers hizi hapa ili kuleta ile swing katika beat. Yeah. Lakini shakers pia bado hazijatoka katika key kwa sababu ni zile zile zina hali ya vichuma chuma. So nilitaka niendelee kubaki kule kule katika Zuku Baibuda. So kitu kingine, ya nilipiga hii swing. Yes, yani bado nilikuwa, yani bado sitaki kukuacha, yani kama ni unalia bado nataka ulie zaidi. That's why nikaa najaribu ku design vitu ambavyo viko unique na vitu ambavyo vina sound from your heart, vitu ambavyo vina touch moyo wako. So hii ni plugin ambayo ipo katika Kontakt, inaitwa Soloist. Ya iko na mazagazaga kama haya ndani yake, viko vitu vingi. Yeah. Yeah. Okay. So hii ndio nilitumia. Kwa tukiachia vitu kwa pamoja tunasikia hivi. Pia kuna bass, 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 bass hapa. Yeah. Bass haikuwa na mambo mengi kwa sababu huu sio mziki wa club wala sio mziki wa dance, okay? So bass iliunguma tu. Yeah. Okay. So baada ya hapo nikaja nikamalizia na hizi rolling ambazo zipo katika Superquarter. Hizi ni plugin ambazo sio kubwa sana. So kama ukizihitaji pia unaweza kunitafuta nikakupa. Yes. Hizi ndio nilitumia. Okay, so intro yetu ikawa imekamilika kama hivyo. Kwa hiyo tukisikia kuanzia mwanzo mpaka pale. Okay, so baada ya hapo sasa tunakwenda kwenye mziki wenyewe kwa sababu hapa ndiko verse ambako inaanza. So hii tutaacha kwa sababu tushaelezea. Hii tutaacha kwa sababu tushaelezea. Hii tushaelezea. Hizi part tushaelezea. So tutakuja kwenye upande wa drums. So nilitumia kiki. Picha linaanza kwanza, kiki yenyewe imeandikwa EP heavy kick. So hichi ni kitu ambacho nazungumzia sana kwa ndugu zangu kwamba kisha natumia kiki ambayo iko na nguvu, iko na punch zaidi. Pia nikaja nikaiboost huko ndani kwenye sauti. Ya kuboost huko ndani sawa sawa na kuboost tu hapa, lakini sikutaka kuboostia hapa, nikaja nikaiboostia tu. Huko ni kitu kimoja. Sikuipeleka popote, sikumix chochote hii hapa. So nikaja sikutaka kutumia zile rim ambazo zinatumika katika zuku sana. Niliamua tu kutumia kama hii snare kwa sababu ya kupata utofauti katika beat yangu, okay? So nikaongeza sauti kwa sababu kick na snare ni vitu ambavyo vinatakiwa iwe punched sana. Kwa hiyo hizi ndio zikawa drums zangu. Okay? We, afu nikaja nikatia na hizi loops sasa, hapo ndo zikaleta ile Baibuda, ile yenyewe sasa. We, yani ndo vile, yani tukapata sasa ile Zuku Baibuda ndo vile rafiki yangu. We, sikia sasa hapo na drums. We, sikiliza, unapokuwa unatengeneza mziki, you have to feel it bro. You have to enjoy it your music. If you don't enjoy your music, you are dope. If you don't enjoy your music, you are dead. You dead my brother, okay? Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ilivyo. So lazima upende kitu ambacho unakitengeneza, lazima upende beat yako. So kama beat yako unaitengeneza mbona bado it is better ukatafuta vitu ambavyo vitakufanya upende beat yako, kwa sababu ukipenda wewe almost kila mtu atakuja ataipenda, okay?
So base ile ya intro ikawa imeshaishia kule, hapa nikaja nikapiga vitu vingine. Yeah. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. So bass ikaenda kama hivyo, very very simple, wala haina complication. Kitu kingine ya hii nikaitumia kama rhythm, sawa eh? Ya, hii imetembea hivyo tu, haina mbwembwe. Ya, pia nikatumia hizi pizzicato zipo katika next, hizi zinaitwa pizzicato, pia kuleta ile ari ya Uarabu zaidi hizi. Ya, yani kupata ile flavor. Yani sikutaka, yani kila nilichokuwa nakipiga nilikuwa nakusudia kiende kikanipe kitu gani. So na wewe kila unachotaka kupiga, kila instrument lazima ujue inataka kukupa kitu gani na ni kwa nini, okay? So nikaja nikamaliza kabisa na mute guitar hapa. We. Nikupa moyo wangu ukausemani mapenzi yani wala kumasiania umesemaje mama nini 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 umesemaje? Okay, ndio jinsi sasa tukifungulia zote kwa pamoja tunapata kitu hiki hapa. Kwa ndio hivyo, so hii ikapita kama ilivyo, kwa sababu hapo ni mtu anaimba, huwezi ukawa na complication ya vitu mengi. Watu wanataka wasikie pia ujumbe, hawezi kusikiliza beat peke yake. So msanii anapokuwa anaimba kisha vyombo vinakuwa vichache ili kusudi msanii aweze kusikika atakachokiimba, okay? So baada hapo tukaja hapa kwenye hook hapa. Okay. Hivyo ndo jinsi ambavyo hook yetu ilikuwepo au pre-chorus. So hapa ndo nikawa nimekipiga hichi ambacho kimesogea hadi kwenye chorus. Okay, so tusikilize kwenye chorus nilipiga kitu gani. So mi napenda sana kwenye baada ya chorus kuna vitu nimepiga ndio napenda sana zaidi. So hivi ni vitu ambavyo nilipiga katika intro. So kwa sababu vilikuwa mimi nilipenda pia kuja kuviweka pia katika chorus. Kwa hiyo I don't think kama nilipiga vitu vipi hapa. Ya ni vitu tu vile ambavyo nilipiga katika nilipiga katika intro nafikiri hivi. Ni hivi ya. Nikachanganya na hii. So hii na hii ndio nikafanya nikaja kuvirudisha huku katika chorus. Kwa hiyo then chorus yangu ika sound hivi. Watu wabaki wanatanini. Oh, wabaki wabaki moyo. Wabaki wabaki moyo. Nafanya nunu moyo. Ya chorus yangu ika bounce hapa, lakini hakuna sehemu ambako naipenda kama hapa. Yaani baada ya chorus, unajua unaweza kupiga beat alafu huwezi kupenda sehemu, huwezi kupenda part zote mzee. Hakuna kitu, hakuna mtu anapenda part yote. Sawa, hata ukipiga chakula mtu anaweza kupenda mboga, mtu anaweza kupenda ugali, mtu anaweza kupenda ubaba. So mimi hii beat nimepiga mwenyewe, lakini hii part ndio naipenda zaidi kwa sababu hii takes me from my soul. Listen brother, sikiliza afu then tutaenda kuchambua, tutaenda kuichambua part moja moja. Wewe ni hatari. So okay, tusikilize hapa. I like this one. Nimependa hii, say hii instrumental nimependa sana. Hii ambayo hii imepiga katika expand. Hizi ni leads but yani sijui, lakini napenda zinavyolia. Yani feel it. Yani I say, yani kama ni dem suka kacha kachwa nani ukatalia sana. Listen bro. So huku pia nikawa nimepandishia na hizi. Kwanza lianzia hapa. Unasikia hizi? Ya hizi ni party tu kuongeza tu ile ladha tu ya mziki. Yeah. So hata wewe mwenyewe unaweza ukadesign vile ambavyo wewe unataka kupiga, lakini mimi nakupa mwongozo wa kuweza kujua wewe beginner uelekee wapi unapotaka kufanya kitu fulani, kwa sababu niliahidi kwamba production channel yangu mimi lazima upate kila kitu ambacho unakuwa unakitaka, okay? Yeah. Aina zote za mziki nitaweka hapa. Hii hapa, hizi hapa ni gitaa ambazo zinavuta. Hizi hapa ni gitaa za Kiarabu kabisa hizi. Hizi ni gitaa za Kiarabu ambazo zipo katika plugin tofauti tofauti, lakini mimi hii nimeitumia katika plugin ya Omnisphere. Omnisphere nimeitumia sana. Ya hapa, so zinaitwa mandolin. Ya hizi ni gitaa za Kiarabu. Okay. Okay, tukiachia zote hapo utasikia hichi. Okay, so kitu kingine ambacho nilipiga hapa kwa sababu ilienda sasa ile ya pili nikaja nikaipandishia flute. You see, hii nitumia flute ya kawaida tu hivyo katika Nexus, inaitwa Dance Pico, nadhani wengi mnaijua. So kama huna hizi plugin ni tatizo. Hem, jaribu kunitafuta tujue tunafanyaje katika hili. So kingine ni we, ilikuwa nimekisahau wapi? Kuna hiki kingine, yes, yani hapa kuna unyama hapa. Hizi nitumia happy and violence. Hizi ni happy ambazo ziko na violence ndani yake, okay? Bado sijatoka kwenye Arabic. Kila chombo nilichopiga ndani nilikuwa nazingatia kisaundi Kiarabu au nipate ile sound ya India, kwa sababu bado still nakuwa bado sijatoka katika lengo. Hivyo ndio ndivyo ambavyo wewe pia unatakiwa ufanye. So hiki hapa kikaacha, kikamalizia hiki hapa. Okay, hii yote tu katika kuhakikisha kwamba intro yangu inakuwa haikeri katika masikio, ya msikilizaji. Okay. Yeah, alafu kitu kingine pia katika chorus yangu hapa kuna vitu nilikuwa nimeongeza. Yes. Loops hizi. Mwacha paka paka chukapa kicha.
Ya hizi ni loops zaidi, yani katika kuleta utofauti wa verse na chorus. Kwamba mtu ikiingia chorus ajue kabisa hii ni chorus, okay? Yes, kwa hiyo nikaweka hizi, kwa hiyo ukichanganya hizi na shakers, sikia hapo zikiingia. Yeah. Pa, pa. Okay, so ukisikiliza kwa pamoja ndio utasikia sasa hizi shakers, kuna tumba hapa juu na kuna hizi vibakubaku. Tukifungua na drums na vyombo kwa pamoja. Okay, hiyo ndio ambavyo ilitoka kuanzia kwenye chorus mpaka kwenye ni bridge, okay? So hapa katikati ni mziki ukaenda vile vile tu, hakukuwa na chochote kipya. So nitaelekeza tu huku mwishoni pia kuna vitu tofauti nilipiga. Ya, huku mwishoni nilipiga kitu kama gitaa kwa ajili ya kuonekana kama mziki unamaliza. Yes, gitaa hii hapa. Okay, hii ndio ambayo nilitumia, ipo katika contact. Hii hapa. Mambo ya haya, mambo ya Waarabu tu mwanzo mwisho, okay? So hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza kutengeneza beat yako ya Baibuda. Kitu kikubwa ambacho unachotakiwa kukifanya ili uweze kuelewa zaidi ni kuirudia hii video kadiri unavyoweza ili vitu vikuingie vizuri katika kichwa. Okay? So repeat this the hard as you can. So hey, rudia rudia, angalia, jaribu kutafuta drums zako, piga, angalia vinanda vinapigwaje, jaribu, try and try and try, then mwisho wa siku vitu vitakuja kukaa vizuri na utakuja kuwa mkali. Okay, so mimi sina ziada. Naitwa Talent, nicheke kupitia namba 0719368745, 0719368745. Nicheki WhatsApp au nipigie kupitia hizo namba utanipata. Kwa ushauri programs, kama unataka FL, kama unatumia FL ambazo inakuzingua wewe nicheki, tuwasiliane, tuzungumze. Pia liko group, unaweza ukaenda katika about yangu ya YouTube hapo, bonyeza hiyo link itakuleta WhatsApp katika group langu, au pia utaona kuna namba zangu hapo, unaweza kunicheki pia. Kwa hiyo mambo ni bei, au sio? Tukutane tena muda na wakati mwingine kama leo. Mimi sina la ziada, ni kuage ndugu yangu na kuomba ukaze na upambanie malengo yako. Chao.